Tukisema tuongelee matatizo ama shida, kila mtu ana matatizo yake, mazito, mepesi, magumu sana, ila hakuna matatizo marahisi. Tatizo unalopitia wewe haliwezi fanana na langu, na hata akifanana tutatofautiana kwenye upokeaji, na maanisha namna tunavyoyapokea matatizo. Kuna wanaochanganyikiwa wasijue nini cha kufanya, kuna wanaotamani watoke kwa hii dunia kwa kuhisi kulemewa na matatizo yao. Si rahisi mimi kuvaa kiatu cha matatizo yako, ila kuna baadhi ya mambo ya kupasa uyaelewe kuhusu matatizo yanayokukumba na kukukatisha tamaa. Kwanza, elewa matatizo ni sehemu ya maisha, ikiwa na maana umpata kila mtu hapa duniani. Watu wengi wanafikiria matatizo yao yatakapoisha ndiyo wataanza kubadilisha maisha yao. Kumbuka, matatizo ni sehemu ya maisha na hayana mwisho. Tatizo moja likiisha linaingia lingine, kwani maisha yametengenezwa hivyo kwa sababu ili uweze kujifunza, ili uendelee kuwa na nguvu, ili uwe na fikra tofauti za kukujenga na uwezo wa kutatua shida na matatizo yaliyopo mbeleni. Sio wewe tu, kila mtu ana matatizo yake. Kuna watu wanaoamini endapo siku moja nikija kupata pesa basi matatizo yataondoka. Hapana, kuna baadhi ya matatizo yatapungua kutokana na ukosefu wa pesa. Ila kuna baadhi ya matatizo hata ukija kuwa na pesa bado yatakubana. Hata ukiwa na pesa yatakufunga. Kila tatizo lina mwisho wake, kila mlima una kilele chake, na tatizo lako lina mwisho wake. Hakuna tatizo litakalodumu katika maisha yako. Hakuna jambo litakaloendelea kukusumbua daima, pale tu utakapoamua kupambana nalo. Ukiamua kupambana na tatizo, linaondoka, linaisha, kwa sababu kadri unavyoendelea kupitia shida ulizonazo ndivyo akili inazidi kukua zaidi na kupanua njia ya kujua nini cha kufanya. Kila tatizo litakubadilisha. Tatizo halituachi sisi kama tulivyokuwa mwanzo. Kila tatizo linabadilisha fikra zetu, mawazo yetu, mitazamo yetu. Ndio maana nikasema wa leo sio wa kesho. Jipe moyo champion, bado kidogo utashinda.